Karibu kutazama mchezo ambao unakwenda kuhakikisha timu zote zinaenda kujichosha jasho hapo uwanjani na baadaye kuhakikisha nani ambaye anakwenda kuchukua alama tatu katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Kule katika eneo la hatari, kina anakaa vyema bado ndani ya boksi kule, 1 2 3, mpira unazama wavuni. Ilikuwa ni pata shika za hapa na pale, wakajisahau katika nafasi ya mwisho ya ulinzi. Singida Big Stars na Geita wanaonyesha makali yao. Haya, umiliki upo kwao tena. Anthony Mlingo amecheza kati ile ndani, umiliki wa mpira anawekwa tena nyingine, lakini anakaa vyema mlinda mlango Athman Ismail, mlinda mlango wa Singida Big Stars. Tarema anajaribu kuchekecha kwanza ile ya pili, anapiga pasi ya chini chini kama nyoka. Singida Big Stars, mpira ambao unapigwa cross nzuri ile, lakini unakuwa ni mwingi na umekwenda nje. Mpira upo kwao Singida, lakini wameupoka kwa haraka zaidi Geita Gold. Haya, imepigwa pasi boko ile ya kwanza, amewahi mlinda mlango Athman Ismail. Geita Gold, mpira mrefu ule, 1 2 3 8, ambaye atauwahi, wanaweka chuma kile kinakaa vyema Athman Ismail, lakini mpira unakuwa ni mwingi sana ule. Ali Kasim akicheza na mlinda mlango. Oh, hey. Control nzuri ya Athman Ismail, footwork yake iko nzuri sana. Mlinda mlango wa kwanza kwa ni mchezaji ambaye ana uwezo na bado umiliki upo kwao, akicheza 1-2. Masota katika nafasi, captain huyo anaweka mpira ndani kule, nakaa vyema bado. Wow! Ilikuwa ni cross tongo kutoka kwa Raymond Masota, captain wa Geita Gold, ameweka cross nzuri mujarabu kabisa na kuwatanguliza hapa Geita Gold kwa kuandikia bao la pili. Saluja Muhoja alikuwa kwenye nafasi nzuri wakati cross inatengenezwa ile, anaonyesha uwezo wake Raymond Masota, captain ambaye amesababisha bao la pili kupatikana. Ameweka pasi ambayo imefika vyema. Haya, ndani ya boksi tena inawekwa nzuri, lakini nakaa vyema kwa wakati huu. Anachukuliwa mtu hapa, lakini inakuwa ni ngumu kupita. Alikuwa ni Nicodemus Ntarema ambaye amekwenda kuzuiliwa na Ali Kasim, na kadi ya kwanza ya mchezo inatoka. Ali Kasim akichukua kadi ile, jezi nambari 59, Ali Kasim. Nzuri tena ile kwa Nicodemus, 1-2 vyema ile ambayo anachukuliwa hapa, inawekwa pasi vyema ile, lakini kwa wakati huu inakataliwa cross ya Raymond Masota. Kona ambayo inapigwa ile ndani ya box sasa, acrobatic inakataa. Constantine ameanza mbele kule kwa Abdalla Kombo. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni Geita Gold ambao wamefaidika kupata bao mbili, lakini hadi sasa Singida Fountain Gate hawajapata kitu. Wanaweza kuitumia vyema. Abdalla Kombo amebabatiza mpira, lakini bado kwenye nafasi ya mwisho huku akaa vyema Emmanuel William, lakini bado Geita Gold amekaa vyema, apiga pasi ya mashuti refu lile. Stars Joy Makoye, njia inakuwa ni ngumu, lakini bado inaonekana wachezaji wawili wapo chini. Najim Azad ameweka kwa Masota, Raymond Masota, Raymond ita faida gani kwao? Anaanzisha mpira mfupi ule ambao unawekwa ndani, lakini wanakaa vyema. Najim Azad ameweka mpira ndani ule, lakini unashindwa kuwa katika himaya yao tena. Geita Gold wanauwai tena, 1 2 3 ndani ya box, amewekwa chini. Ni nafasi nyingine ile wanaipata Geita, lakini tayari kipenga cha mwamuzi kimesikika na kadi ya njano inatoka. Huu mlinda mlango Othman Ismail ameweka mpira ule, bado anakaa vyema.
Na wanakaa hapa vyema Geita Gold. Raymond Masota, imewekwa nyingine nzuri kumtafuta Saluja Muhoja. Saluja anaweka pasi nzuri ile, bao la tatu hapa ni Abdalla Kombo, linawekwa bao hapa la kifahari kweli kweli, ni bao la tatu. Ilikuwa ni pasi nzuri ambayo aliwekewa Saluja Muhoja na kumfikia vyema Nicodemus Ntarema. Nicodemus Ntarema anaweka kimiani mpira wa tatu ama bao la tatu. Tuone itakuwaje. Ali Salum anaweka mpira ndani, ule unajibiwa kwa kichwa na kuondosha kabisa, na umiliki upo kwa Geita Gold. Mpira mrefu juu juu kule, Mhoji katika nafasi amewekwa chini na mwamuzi kapuliza kipenga kuwapa faida ya mpira wa foul. Ametenda faul hapa, ambaye alijaribu ya kwanza ilishindikana. Bado Raymond Masota anaicheza ile na Nicodemus, pasi nzuri inawekwa ndani kwa Rakavyo mlinda mlango Athman Ismail Sanga anaweka pasi nzuri ile mchawi mbio hapa kwa Ali Salum. Salum Ali anaweka tena cross ndani huku, bado wanaendelea kushambulia hapa. Dominic ndani ya boksi, Dominic Pilo! Dominic super sub ameingia na ameonyesha kile ambacho kocha amemtuma. Nicodemus Ntarema akawekwa chini, anaamka tena. Nicodemus anaiweka kuitenga vyema ndani ya boksi huku. Haya, Raymond inawekwa kona ndani ile, lakini anakaa vyema, mpira unaponyoka kwa mlinda mlango. Imewekwa cross ndani kule. Oh! Katika nafasi ile anapiga pasi mpenyezo, imefika. Ametolewa kwenye reli, lakini bado ameonyesha ubishi, anaweka pasi ile nzuri vyema. Haya, Abdalla Kombo amejikuta kuwapa mpira maadui sasa. 1 2 3 imewekwa pembeni kwa Abdalla Kombo. Abdalla Kombo, nafasi ya pili, Abdalla Kombo anashindwa, amezidiwa uwezo kweli kweli na walinzi hawa. Rubin Sangu anawatambuka kwanza, wa pili ameweza. Hii imekataliwa na mwamuzi amepuliza kipenga kuashiria kuwa ni foul imetendeka, ametendewa Robin Fo. Huyu ni Rubin Sanga. Robin Sanga, jezi nambari 77, Robin Sanga kutumia nafasi, anaweka mpira ndani kule, anakaa vyema mlinda mlango Constantine, na inakuwa ni nyepesi, unaweza kusema amemlenga. Naam, dakika 90 za moto zimemalizika katika dimba la Azam Complex Chamazi kwa Geita Gold kupata faida ya mabao 3-1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini KMC pamoja na Geita Gold na Singida Big Stars, kwa matokeo haya grupu C ambaye anaongoza ni Geita Gold, ana alama 6 na mabao 5 ambayo ametengeneza katika michezo miwili. Anayeshikilia nafasi ya pili kwenye grupu hili ni Coastal Union ambaye ana alama 6 na ana mabao mawili ambayo ametengeneza kila bao moja kwenye mchezo mmoja. Wenye hali ngumu pekee ni Singida Big Stars na KMC ambao mchezo wote miwili hawajapata matokeo yoyote. Ulikuwa nami Sefu Bongi muda wote. Asante na kwaheri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.